FGM, moja ya programu ambazo zimezinduliwa miezi michache tu na asasi ya wakulima mkoa wa Njombe NSHDA, Njombe Southern Highland Development Association, lengo likiwa ni kuwasaidia wawekezaji ambao wanatamani kuwekeza kwenye zao la parachichi lakini wanashindwa kusimamia mazao yake. Asasi ya wakulima NSHDA inaenda kuwasaidia wakulima hao kwenda kuwekeza kwenye mashamba hayo makubwa.
Hili ni tenki la maji ambalo limejengwa ndani ya wiki mbili na leo ndio wanamalizia. Tenki hili lipo katika shamba la FGM. FGM manake ni Feeding the Global Market. NSHDA tumeanzisha FGM Farm. FGM Farm hii tunawasaidia wawekezaji ambao wanapenda kuwekeza na NSHDA, wanapenda kufanya kazi na NSHDA kwa sababu NSHDA imesheheni wazoefu na wataalamu kwenye mazao ya kilimo, hasa parachichi pamoja na mazao mengine ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa hiyo tenki hili linapata maji kutoka huko mtoni ambako tumefunga solar system. Maji yanapanda kwa kutumia nguvu ya jua kutoka mtoni, yanakuja yanajaa hapa. Yakishajaa hapa, yanaenda sasa kuhudumia shamba pamoja na mashamba mengine ambayo yapo chini sasa. Na hii tenki lina ujazo wa lita kama 120,000, na hayo maji yakijaa hili tenki linaweza kuhudumia eka 20, kwa sababu tunafanya installation ya drip. Drip inatukula maji kidogo sana, kwa hiyo kila mche unakuwa unamwagiliwa vizuri kabisa kutoka kwenye hili tenki. Wawekezaji wengine ambao wanatamani kuja kuwekeza hapa, sisi tunawakaribisha. NSHDA ni taasisi kubwa ambayo iko mkoa wa Njombe, inawahudumia wakulima, inahudumia wawekezaji, lakini pia inahudumia walaji. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kuwekeza, na kwa sababu watu wanakuwa na majukumu mengine mengi, wanakuwa hawana muda wa kusimamia shughuli za shamba. Shughuli za shamba kiukweli zinahitaji usimamizi wa karibu sana. Watu wengi sana wamefeli kwenye kusimamia, hasa wakiwa wako mbali. Lakini sasa NSHDA ni taasisi kubwa, imesheheni wataalamu wa kila aina ambao sasa wanaisimamia hii shamba kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na wengine ambao wanapenda kuja kuwekeza hapa.
Kishia nini juu ya usalama wa wawekezaji ambao wanatamani kuja kuwekeza kwenye hii sehemu?
Tunawahakikishia kabisa usalama wa kama nilivyoeleza kwamba NSHDA ni taasisi kubwa, ni waaminifu, tunawaheshimu na kuogopa fedha za watu. Kwa hiyo fedha za watu tukipewa tunafanyia kazi ambayo inaonekana kama hivi inavyoonekana. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi wanakaribisha tu kuja kuwekeza. Tumejipanga, tunataka hili shamba lilishe dunia kama tulivyoeleza kwamba feeding the global market. Hapa tutalima macadamia nuts ambazo zitakwenda kupandwa wiki ijayo. Tutapanda parachichi, lakini tutakuwa tukipanda mazao ya muda mfupi hasa pilipili. Tuna program pia ya kupanda pilipili katika eneo hili kwa sababu NSHDA tumepata soko kubwa sana la nje la mazao ya pilipili, na tayari tumeshaanza kupanda maeneo mengine huko, lakini na hapa tutakuja kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana.
Katika uwekezaji huu, miundombinu mbalimbali ya maji inaendelea kuwekezwa kwenye mashamba haya makubwa ambayo yamewekezwa na baadhi ya wawekezaji ambao wana nia ya kuwekeza kwenye zao la parachichi, macadamia nuts na mazao ya muda mfupi pamoja na mazao ya muda mrefu.
Haya hapa ni mabomba ya PVC kwa ajili ya kusambazia maji shambani. Kwa hiyo haya yatakuwa nasambaza na drip za chukulia kwenye hizi bomba na kupeleka kwenye kila mche.
Labda kwa nini mmetumia hizi bomba na msitumie zile bomba zile nyingine ambazo ni ndefu zaidi ya hizi?
Hizi hapa ni ngumu na zinaweza kuhimiza dumu muda mrefu sana.
Na hata ufungaji wake shambani kule ni rahisi, kwa sababu unakuwa unachukua moja moja unaunganisha, alafu unatandika kule shambani. Ni pipe kwa ajili ya drip irrigation, umwagiliaji kwa kutumia matone. Kwa hiyo ndio hizi hapa ambazo zimeletwa kwa ajili ya kwenda kusambaza sasa kwenye mashamba huko kwa ajili ya kutoa maji kumwagilia parachichi na hizo makademia. Kwa hiyo ni bomba nzuri sana na zinadumu muda mrefu sana.
Unataka kuniambia mashamba yote ya uwekezaji katika hii programu ya FGM wataenda kufungiwa bomba za namna hii katika swala zima ya irrigation?
Hapana, ni baadhi ya mashamba. Kwa wale ambao wamependa kufunga hii system watafunga, lakini kwa wale ambao hawatatumia hii system, kwa sababu hii system hii ni gharama sana. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatatumia hii system, kuna system zingine ambazo zitatumika. Aidha inaweza kawekwa bomba au vikajengwa vizimba kwa ajili ya kupata maji na kumwagilia sasa shimo hadi shimo, kwamba unakuwa unachota maji kwa ndoo unamwagilia shimo hadi shimo. Lakini uzuri wa hizi maji yanatoka moja kwa moja kwenye tenki, yanaingia moja kwa moja shambani, yanahudumia mche. Kwa hiyo yanafanya kazi ya ufanisi kwa muda mfupi tu, unakuwa umemwagilia eneo kubwa sana.
Si hivyo tu peke yake, bali mbolea ya asili aina ya bogashi inatengenezwa katika eneo hili ambalo mkulima akishindwa kununua mbolea ya kawaida kwa ajili ya kuhudumia mazao yake ya parachichi, basi mbolea asilia ambayo inatengenezwa na binadamu ambayo inaenda kwa jina la bogashi itatumika kuhudumia matunda yake.
Hizi hapa ni pumba za mpunga. Ni mabaki ya pumba za mpunga ambayo tunayatumia kutengenezea mbolea. Shamba hili linaendeshwa kwa mtindo wa kilimo hai, organic farming. Kwa hiyo sasa kuna mbolea ambayo inaitwa bokashi. Tutaenda kuitengeneza kutumia hizi pumba pamoja na michanganyiko mingine. Kuna maozea mbalimbali, kuna mabaki ya shambani, kuna mbolea. Kwa hiyo tutachanganya na hii, hatimaye tutapata mbolea nyingi. Kwa hiyo hii maana yake tutaivundika. Baada ya mwezi mmoja inakuwa tayari mbolea safi kabisa kwa kupeleka shambani. Mbolea hii utaweza kupandia, utaweza kukuzia na mmea unakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio shughuli. Na hii hapo nyuma ni samadi, ni samadi ya ng'ombe, tena ni ng'ombe wale wa kienyeji ndio tunaitumia kuchanganya na hii katika kutengeneza huo mchanganyiko wa kupata hiyo mboji ambayo inaitwa bokashi.